Ni vizuri tushukuru Mungu kwanza, tukule kile ambacho kimeandaliwa. Welcome, welcome, welcome. Na tuanze huko kwa sababu tunaweza chukua muda ukawa mrefu sana. Can I ask praise and worship team please to give us a number? Praise and worship team, just give us a number as we prepare ourselves towards the Holy Communion. And let us be in a mood of prayer.
Kwa dakika mbili tu tatu, inua tu sauti yako as a sacrifice. Just raise your worship, just raise your worship. Just raise your worship to the King of Kings. Raise your worship to the Lord of Lords. Raise your worship to the Lord of Hosts. Oh Father, we raise our worship to you. We raise our worship to you, O King of Kings. We raise our worship to you, O Lord of Lords. Wewe Mungu muweza wa yote, wewe Baba muweza wa yote, tunakuinua siku ya leo Bwana, tunakuabudu siku ya leo Bwana. Wewe uliye juu, wewe uketie juu. Father, we worship you. Father, we worship you. Father, we worship you. Jesus, we worship you. Sheba baba baba baba.
Tumekuja mbele zako Mungu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mlinzi wa nafsi zetu, twasema pokea sifa na utukufu. Ilikupendeza Bwana kutupa mkate huu na divai hii, ili tunapokula na kunywa tukumbuke Bwana kazi kubwa uliyoifanya ya kutuletea wokovu. Ukasema Bwana, umetoa mwili kwa mkate, umetoa mkate kwa mwili wako, na ukatoa divai hii isimamie damu yako. Bwana, twakushukuru asubuhi ya leo tunapozibarikisha, ili watu wako wanapokula na kunywa, Bwana, neema na kibali chako kikazidi kuongezeka juu yao, na Bwana ukapatia hata na nguvu ya kushinda maishani mwao. Naomba Bwana, tunapokumbuka jambo hili, tunaamini ya kwamba tunaunganishwa pamoja na wewe katika vita vizuri ulizopigana ulipokuja hapa ulimwenguni. Basi nabarikisha mkate huu na kikombe hiki Bwana, ili wanapokuwa na kunywa, sifa na utukufu zikakurudie, na ni kwa ajili ya Kristo twaomba na hata kushukuru. Amen. Bwana abariki tunapowashirikisha.
Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa
Kuoshwa kwa damu ya kondoo,
yako kwa msulubi wa
makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo,
kuoshwa
kuoshwa kwa damu
kwa damu
itutakasayo ya kondoo,
ziwe safi,
iwe safi,
nguo nyeupe,
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapo kuja bwana harusi,
Kitabu cha Mathayo mlango wa 26 na mstari wake 26 wasema maneno haya: Yesu alipokuwa karamuni na wanafunzi wake, aliuchukua mkate akaumega, akaubarikisha mbele ya Baba yake, kisha akawapa wanafunzi wake akisema maneno haya: shikeni mle, maana huu ndio mwili wangu umetolewa kwa ajili yenu, na tushiriki pamoja mkate. Na kwa njia hiyo hiyo akakichukua pia na kikombe, akakibarikisha mbele ya Baba yake, kisha akawapa wanafunzi wake akisema maneno haya: shikeni mnywe, maana hii ndiyo damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na tushiriki pamoja. Twende mbele za Bwana kwa sala. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako tukiwa na moyo wa shukurani. Asante kwa kukubali kutoa mwili wako ili Bwana ukatuletea wokovu na damu inayosafisha dhambi na makosa yetu. Tukushukuru maana neno lako limesema tufanye hivi mara nyingi kwa ajili ya kukumbuka matendo yako makubwa na jinsi Bwana umekuwa mwaminifu kwetu sisi tunayenyenyekea mbele zako. Pokea sifa na utukufu zako, na ni kwa ajili ya Kristo twaomba na hata kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Karibu praise and worship. Tunaposimama sisi wote kwa miguu yetu, tunapopatiana wimbo wa sifa.
Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ay, makofi ya mwaka mpya jamani, na shangwe ya mwaka mpya. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hey, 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 hey. Hey. Amen, amen, amen. We may be seated in the presence of God. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Na kama umekaa na mtu ambaye ameboeka, mwambie Bwana, hey, vipi wewe Bwana? Mpatie high five, mpatie high five, mpatie huyu mtu high five, mpatie smile. Asumpa Kimani, sipatia mke wako smile. Exactly. Na unajua kuna watu hawajui smile, shikanisha meno umuonyeshe. Hiyo bado pia ni smile. Si ndio? Amen. We may be seated in the presence of God. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Amen. Jamani, tunafaa kufurahi, tumeingia mwaka mpya na mambo mapya na tunatarajia kwenda mbali. Praise the Lord. Amen. Basi nataka twende moja kwa moja hadi kwa Biblia tukaweze kulisoma neno la Bwana. Na hiyo tutaenda kwenye kitabu cha Second Chronicles chapter 20 verse 17. Hapo ndipo tutaanzia ujumbe wetu. Somi mzuri wa Kiswahili. Chronicles 20 from verse 17, hapo ndio tutaanzia. Na ujumbe wangu kichwa chake ni focusing to win the battle. Focusing to win the battle. Focusing to win the battle. Mwambie mwenzako focusing to win the battle. Sasa ni vizuri mtu akijua anaenda kwenye vita, huwa haendi kwa sababu anataka kushindwa, huwa anatarajia kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani ambaye hutarajia kwenda kushindwa? Hata mtu anapoamka asubuhi kwenda kazini, hatarajii kwenda kukosa, huwa anatarajia kwenda kupata. Na nataka mawazo yenu kuanzia mwaka huu yaanze kubadilika sasa, maana tunatarajia kushinda, hatutarajii kushindwa. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako sitarajii kushindwa. Kama ulikuwa umenizoea sasa niangalie kwa uso nyingine, maana mawazo yangu na mafikira yangu mimi sasa si wa kushindwa. Ninapoasubuka asubuhi naenda kushinda. Napoondoka siendi kurudi mkono mtupu, naenda kurudi na kakitu. Focusing to win. Hey, si mwambie jamaa focusing to win. Unajua mimi nataka watu ambao wana focus ku win. Na kuna kijana mmoja jina lake anaitwa David. Hata kama alikuwa mdogo, yeye hakuwa anaamini kushindwa. Na alikuwa hakuwa anapigana tu vitu tudogo, alikuwa anapigana na majitu. Sasa wao wanapigana na kabiashara kao kanyanya mbili na tatu. Na juu karanga umeweka na karatasi. Huyu alikuwa anaamua kupigana vitu vikubwa. Na mimi nataka watu wa maono makubwa. Mwambie watu wa maono makubwa. Acha kuwa mtu wa maono madogo madogo. Anza kufikiria kufungua supermarket, maana unatarajia kushinda. Haleluya. Nataka kuona kama una biashara sasa uanze kuibadilisha, kama ni dogo ione ikiwa supermarket. Halo? Kama ulikuwa na kashule kadogo ione ikiwa Alliance. Amunyiti? Mnanyita? Basi. Nafikiri tuko pamoja sasa. Focusing to do what? To win. Na shida moja shetani analetaga kwa mawazo ya mwanadamu ni kufanya ujikompare na watu walioanguka walipojaribu. Wewe si wewe ulikuwa umejaribu, ni yeye. Wewe hujajaribu yako, na yako mawazo yako si kushindwa, mawazo yako ni kuinuka. Haleluya. So mwaka huu hatuingii mwaka wa kuangalia kujaribu, tunaenda kushinda. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Nimeanza kusikia kama kuna kitu imeanza kuingia. Hallelujah. Praise the Lord. Wacha tuangalie kitabu cha Second Chronicles chapter 20 verse 17. Hey, soma. Kwa sababu nimekuja karibu.
Hamtahitaji kupigana vita.
Hamutahitaji kupigana
Vita. Jipangeni, jipangeni.
Simameni mkauone wokovu wa Bwana.
Rudia tena, hamutahitaji
Hamtahitaji kupigana vita.
Hamutahitaji kupigana vita. Mwambie mwenzako hautahitaji kupigana vita. Unajua shida ni kwamba unajitahidi kupigana vita, eh? Lakini sasa Mungu amechukua mlengo mwingine, amesema hautahitaji kupigana vita. Praise the Lord, hallelujah. Nataka kuleta mawazo haya ndani yenu. Wakati tunatuma vikundi kule upande wa Olympics kwenda kushindana, ama katika upande wa kupigana boxing, na tunawatuma nje, huwa tunatarajia waje na gold medal, waje na ushindi mkubwa. Na hakuna nchi inatumaga watu waende wakashindwe. Huwa nawatuma, tunaenda Olympics, tunaanza kuangalia sasa tutamtuma mke wa Onesimus, Nakuru ndio anaenda kutuchezea. So tunaanza kumuona akiwa already akitoka kwetu tunamuona mtu aliyeshi. Na hayo ndio ile mawazo tunafaa kuingiza kutoka leo. Na kwa hivyo tunapowatuma kule, tunawatarajia kuja na gold medal. Na hakuna mtu anagojea bronze. Wanagojea gold medal. Hata hakuna mtu anatarajiaga silver. Mtu anaonaga gold. Na sasa kuna watu walitumwa nchi ya nje kwenda kushindana, na kile ambacho walikuwa nacho ndani yao, kila mmoja alitarajia kushinda. Na walipoingia kule uwanjani, wakaanza kufanya kuna kama mazoezi kadogo kadogo hufanywa. Ukiona ka warm up, ka warm up. Sijui kama mnajua kufanya warm up. Ama mnaona kama mimi mzee sana. Sasa ka warm up ni kuweka misuli nguvu. Unaweka misuli. Na sasa wakati walienda kushindana, matarajio yao ilikuwa ni kushinda. Na wakaenda Olympics. Na wakawa katika uwanja. Nataka muangalie jambo moja hapa ambalo litakutia kukuletea kuona kushinda. Maana hawakutarajia kushindwa, walitarajia kushinda. Na ikawa sasa ni kwa uwanja, sasa ni kila mtu afanye warm up. Kila mtu akaanza kufanya warm up, warm up, warm up. Na mtu anaanza kufanya kurusha, kurusha tu miguu, kurusha. Najua hiyo hata ni kujaribu misuli ya mke. Wakati walikuwa wamewekwa line up waweza kukimbia, ilikuwa inaitwa lap ya zile ile ndefu, inaitwa lap ya ngapi? Hapana, lile cross country 16 laps ya, na inazungukwa kwenye uwanja hivi. Na majamaa wako huko, tungine ni tufupi na wengine ni warefu. Unajua mtu mrefu ana mguu mrefu. Lakini tunajitia moyo tukiwa tufupi pale. Maana hawakujidharau na ufupi wao. Sasa wako pale wanatarajia kupigana vita ya kushi. Kulia kupiga kwa filimbi. Pap! Bunduki. Kipigwa hivyo tu, jamaa wakaanza. Jamaa wakakimbia lapu ya kwanza. Jamaa wakakimbia lapu ya pili. Na unajua wale wanakuwa huku nje wanaitaka nini? Wanasema nini? Honest, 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 kashaja, kashaja. Sasa unajua vile wanasemaga hivyo, ni kukutia kiwe utie moyo. Jamaa anasema kwa hivyo nimeshinda. Ndani yake anasikia ushinda tu. Wakakimbia na jamaa akisikia oh na, oh na. Sasa nasikia ni kama ndiye ameambiwa akimbie. Jamaa wakakimbia, wakakimbia. Wakaenda wakazunguka. Lakini tu akikimbia jamaa anakuja anawapita raundi ya kwanza anapitwa. Najua amepiwa, wanaambiwa wewe leo anakuja anapitwa raundi ya kwanza. Hebu niwaambie, tumesema ni laps ngapi? 16. Wamepitwa raundi 10 already. Lakini wako tu wanajaribu, lakini wamepitwa na wale wengine. Una imagine umepitwa raundi ya 10. Lakini mko kwa mbio tu mnazunguka na umeshindwa. Wamebakia ngapi zingine wala wamepita 10? Na jamaa wamebakia ngapi? 5, 2. Jamaa wakaja ikapigwa filimbi, sasa yule wa kwanza wanaendelea tu. Lakini jamaa wamekimbia wakajaribu kabisa wakaja. Wale wa kwanza ikabidi lazima wapigiwe kengele, imebakia raundi moja.
Kingiling, kingiling. Sasa jamaa akajua hao ni moja. Sasa hapo ndio mambo inaanza. Hapo ndio mbio inaanza. Wacha ile ya kuzunguka. Jamaa wakaanza sasa wengine. Hawa wengine walikuwa already wameshazungukwa. Raundi 15. Lakini bado wanakimbia tu. Hawajavunjika moyo, wanakimbia. Maana mawazo yao ni lazima tutashinda. Na unajua mmepitwa lakini tutashinda. Jamaa wakakimbia. Sasa ndio mahali pale wale wakasema, oh, unazona. Na unajua ni wangapi? Raundi ya ngapi? Jamaa wakazunguka, wakazunguka. Lakini hata hivyo wale jamaa wakawekewa kamba, huyu akaja akashinda akabekwa chini, lakini akina Onesimus na Kasada bado tu wako pale. Wako tu. Wanapigiwa tu, wamezunguka lakini wamekimbia. Nasikia tu wanasema, Onas, Onas. Lakini nashukuru Mungu, hata wakati walikuwa wamezunguka kabisa, wamezunguka, bado wako kwenye mbio mpaka dakika ya mwisho. Jamaa ikasemekana sasa imebakia lap, bado hawako, wako tu, hawajajali mpaka walipomalizia. Na wale watu washaondoka, washakaa chini, lakini bado hawa wako. Wale washamaliza wamekaa chini wote, na ama jamaa hawaku give bado, nao waka make sure raundi zao zimefanya nini? Zimeisha. Lakini president wako akiangalia kwa TV akasema, that's are my people. Hao ndio watu wangu. Hawaku give up hata kama walipitwa. Hawa wali make sure watafika mbinguni hata kama wamewachwa nyuma, maana nia na lengo ni kumaliza mwendo tuingie mbinguni. Hallelujah. So si wale wako mbele yako nafaa kuangalia, ni kile ambacho mliahidiana na Mungu. Hizi vita nitapigana mpaka nishinde. Kushinda si kuwa tu namba moja, kushinda ni kumaliza mwendo. So usianze kushangaa tu wengine wako mbele yako ati wewe unaanza kusema nita give up, hata sitaki hapa. Nimekuja kusema nazungumzia watu ambao wako wanapigana vita ya kushinda. Praise the Lord. Tusomee sasa.
Inasema hamtahitaji kupigana vita.
Hamtahitaji kupigana vita.
Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Atifanyeni nini?
Simameni, mkauone wokovu wa Bwana.
Mkauone wokovu wa Bwana. Kile Mungu anataka ili tuweze kushinda vita ni kusimama. Mimi kukaa vizuri kwa wokovu, kusimama vizuri, kumwamini Mungu kama umesimama. Wewe hauna kitu kingine Mungu anataka, hajakupatia kazi kubwa, amekwambia simama imara. Jitie moyo, maana wewe si wa kushindwa. Endelea.
Simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka kuwaeleza mwaka huu sasa, simameni imara, maana Bwana yuko upande wenu. Haijalishi umepitia mambo mangapi na shida za aina gani, wewe hauhitajiki kuanza kujiweka kiwewe, wewe ni kusimama. Praise the Lord, hallelujah. Simama imara. Mchungaji Onesimus, haijalishi umepitwa raundi ngapi, kile ambacho kina maana sana ni kwamba vita vyako umemaliza ukiwa mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Winning does not mean to be number one, is to complete the race that you started. Nimeiweka kwa mawazo njia nyingine hujai kuiona. Kumaliza vita vyetu tunazopigana ni kufika mpaka mwisho. Jambo lingine labda hamna habari. Wakati majeshi wanaenda vita na wameamua kwenda kupigana na wengine wanagongwa marisasi wakianguka wakienda, hao mwanajeshi hafai kurudi nyuma.
Maana inasemekana ukirudi nyuma mwenzako aliye nyuma akugonge risasi. Hiyo labda mna habari. Wanapokwenda kwa vita kupigana na mmeshikana mnaelekea hivi, haufai kurudi na nyuma utoroke hivi, inafaa utoroke hivi, si utoroke ukirudi nyuma. Hata katika vita ya wokovu, maana katika wokovu ni vile tunapigana na hisia za mwili na mawazo yake na shida zinazotusumbua. Hata kama kuna vitu vinakusumbuaga, usirudi na nyuma, hata zikuangusha ukielekea mahali unaendelea, maana tuko katika vita vya kushinda, sio vita vya kushindwa. Haleluya. Hata biashara ikianguka, usirudi nyuma, amuka ukianza ingine, ukiona hiyo imekataa hata ingine, usirudi nyuma, usikubali kushindwa kwa kujaribu. You never know ni gani itakayesimama. Bwana amesema simama. Kusimama ni kusema nini? Don't retreat. Mwambie mwenzako don't retreat. Yeah, usirudi nyuma. Wakati mwingine unajifunza moyo, hapana, mimi ni kama sitakuwa, ni kama kwetu tulirogwa. Wewe ndio umejiroga. Kuna mtu aliyekuroga, wewe ndio uliye. Halo. Ukiona ni kama mambo hayaendi vizuri, jua sasa ni kwa sababu mazuri yanakuja mahali ninaelekea. Maandiko yamesema simama, muone Bwana akifanya nini. Mungu hataki mtu wa kushindwa. Yesu alipigana vita, labda hamna habari. Na kulingana na historia ya Yesu kuja kwake na kusulubiwa kulikaa kushindwa, si ndio? Maana aliwekelewa wapi? Huyo ni mtu ameshinda. Mtu ameshinda na anakaa kwa misumari. Na yeye alikubali, lakini akasema I'm not going to give up. Lazima hata kama nikufa, nitakufa nikijua ndani ya moyo wangu mimi ni mshindi. Kukawa vijana wawili pale shuleni na mwalimu akakasirika. Kama Kimani, simama. Simama Kimani. Weka shule simama, kashuka simama. Lakini wakati anaambiwa simama, Gashusha anasema sikuwa nisimame. Lakini hata hivyo nitasimama mwili, lakini roho yangu imekaa chini. Amesimama mwili, lakini roho kani chini. Akasema sijakaa, nimesimama mwili, lakini roho bado. Yaani hata ulimwengu ukikwambia jambo, usikubali kurespond na vile ulimwengu unasema ati wewe umeshindwa, wewe ni fala. Wakati anasema mimi ni mjinga, sema ndio mimi mwerevu kuliko unavyofikiria. Wakisema wewe ni maskini, sema mimi ndiye tajiri zaidi. Hebu nikwambie jambo moja, niliambiwa na pastor wangu nikiwa kijana. Wakati mmoja niliibiwa mavazi. Siku moja niliibiwa mavazi yangu yote. Kijana akakuja kutembea kwetu. Alikuwa amekuja kuona mchungaji, lakini akaiba briefcase yangu yote na nguo. Briefcase yangu yote. Nikabakia tena ile nilikuwa nayo. Nataka msikie hii. Yule kijana alipoiba mavazi, mchungaji akaja akanikuta. Akaniambia, sikia, kuna mambo mawili. Ushinde hii vita ama upigane hii vita mara nyingine. Nikamuuliza mchungaji, umesema nini? Ushindane hii vita ama siku moja itakushinda. Nikamwambia pastor, unasemaje? Nimekuambia sasa na nimekueleza. Pigana, shindana hii vita ama ukataa kushinda itakurudi tena. Mtihani utakuja tena. Mara moja Roho Mtakatifu akanizungumzia. Nikaelewa kwamba si kwenda kupigana ngumi, ni kushinda haya majaribu ambayo nimeingia, niwachane nayo iwache kuniumiza zaidi. Nikamwambia mchungaji, na sasa tunaenda kufanya kwa kila kijana, nimemsamehe, turudi nyumbani. Already nimeshinda vita. Nimeacha hiyo vitu maana nikamwambia hata nimemsamehe, turudi nyumbani. Nikamwambia hapana, sababu tushafika na kwa ni pale. Umeshinda, lakini acha tusalimie wazazi wa hiyo kijana. Nataka kuonyesha vile Mungu anataka tushindane vita. Na kutoka leo nitawafundisha jinsi ya kupigana vita. Biblia inasema kwamba simama uone vile Bwana anafanya nini? Atakupigania. Unaposimama, utakapojua Jinsi ya kupigana vita vya kiroho, si kama za mwili. Mwaka huu nataka ushinde vita. Sioni ambao wameshindwa hapa. Na kuamini hapa kutoka leo mwaka huu nyinyi wote natangaza muwe washindi. Hakuna mtu atakayeshindwa. Na nitawaeleza, wacha kwanza nimalize hiyo hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipoingia kwa kina kijana, tulikuwa ile kanisa yetu ya zamani tulikuwa tunasafishana miguu kufuata desturi ya Yesu. Tulipofika kwa kina kijana, mimi sikuwa nimezoea hiyo. Nikaanza kusikia wazazi wake shandara wabosiria malanda sikuokoka. Hii ni kunena na lugha nyinyi hamjui hiyo. Nikaambiwa sasa ni kukaa chini. Sasa kukaa chini nafikiria, nilianza kuona viatu natolewa. Sijai tolewa viatu tena na mwanamke ananisafisha miguu. Sasa nikashindwa na hii naye ni gani? Mpaka socks natolewa na mzee wake ako pale. Sasa nikashindwa mama ako na shida gani? Lakini anatoa akinena kwa ndimi. Atimize ile maandiko, vile Yesu alisema toeni wasafisha miguu. Sasa nikatoa hii, nikasafishwa akinena kwa ndimi. Baada ya kutolewa viatu, wakinena kwa ndimi, mimi nimwambia mchungaji, neno ni lile lile, mimi nimewasamehe. Let me tell you, labda hamna habari. Niliposema nimemsamehe huyo kijana na nguo zake zote alizobeba, baada ya kurudi kwetu nyumbani, nililetewa nguo na sanduku. Nguo zimejaa masuti na viatu zimejaa. Nikaambiwa sasa na missionary, akaniambia hizi nguo Francis, nilisikia uliibiwa, hizi nguo ni zako. Nguo mzuri kuliko zile zilienda, maana nilishinda vita. Utakaposhinda mabaya kwa mazuri, Mungu anakulipa maradufu. Baba, Biblia inasema kwamba simama imara niwapiganie vita. Hamfai kupigana, msijipiganie, muache Mungu awapiganie. Tuko kwa mwaka wa kupiganiwa. Usijali mtu amekufanya madharau mara ngapi, wewe pigana vita. Na nitakueleza leo jinsi ya kupigana vita. Maana wengi wetu hapa hata vita zetu wenyewe hatujazishinda. Hapa kuna watu wako na vita na hawajashinda. Hapa sai. Kwa hiyo hapa naongea, hapa kuna watu ambao mpaka saa hii ndani yao hawajai wanataka kupigana vita zaidi na ndani yao kuna vita ambayo hawajapigana. Sikiza nikueleze mami. Vita za kwanza ambazo unafaa kupigana ndio Mungu akupiganie usimame imara. Kitu cha kwanza ndani yako, kama kuna mtu alikuumiza moyoni na unajua alikutendea mabaya, wacha kuyakumbuka. Maana hapo ukisoma vizuri imesema msahau, msiyatafakari yaliyopita. Sasa kama unamsahau, unamsamehe mtu, vita ya kwanza ni kujua kusamehe, ili unapokwenda mbele za Mungu, maana umeshinda vita ya chuki ndani yako already. Sasa wewe ni mshindi. Kama mtu alikuibia akakufanyia jambo, msamehe ndani yako. Hiyo ni vita ya kwanza ulishi. Maana kama sasa umeshindwa na kusamehe Kimani, maana alikuwa na kadeni yako ya shilingi 500 na bado unaimbaga 500 na bado hata unashangaa na Kimani 500 tu. Na Kimani sio kataa, amekataa kukulipa Kimani kwa sababu amesota. Na hajasota milele, atakuja kubarikiwa. Kwanza msamehe na umwambie Kimani, hiyo pesa nimekubariki my brother. Vita hizo ukishashinda, vita vingine Bwana atakushindania. Samehe huyo dada aliyekufanyia madharau, samehe huyo aliyenena mambo yako. Kwanza shinda vita ndani yako. Kama hujashinda vita vya moyo wako, uweze kuelewa hata kama unataka kuwa mshindi, huwezi kuwa mshindi kama kwanza hujaweza kusamehe. Mtu ashai kuongea na kukufanyia mambo na madharau, kwanza shindana vita ndani yako. Forget that person, forgive him. Hiyo ndio vita. Jambo la kwanza, simama imara vile Yesu amesema. Na sisi ni maandiko yametuambia, tusamehe dhambi zetu kama halo, tusamehe dhambi zetu kama basi. Kitu cha kwanza ili Mungu aweze kutupigania vita ni lazima tujue jinsi ya kusamehe. Endelea, twende hapo, kashuka.
Inasema Hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami.
Bwana apewe sifa.
Nanyi. Amen.
Tunapojua Bwana yu pamoja nasi, sisi tutatokea, lakini hatuwezi kufanya nini? Haleluya. Tutoke huko tuende kwenye kitabu cha Philippians 3:14. Lazima mwaka huu hatutarudi mahali tulikuwa. Sasa kile ambacho tulipigana nacho tunaona kama kushinda, tunaenda na roho ya kushinda. Focusing to win the battle. Haleluya. Soma hiyo mstari. Philippians 3:14.
Inasema, nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu.
Nakaza mwendo, nikazie nini?
Mede ya thawabu.
Nakaza mwendo. Endelea.
Niifikilie mede ya thawabu.
Nifikie. Ni kama nikufikia. Endelea.
Mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Mimi nakaza mwendo. Nisikizeni hapa. Mimi mawazo yangu, I'm focusing to win. I'm focusing to finish the race. My mind is no longer with my opponent. I'm not looking people who are against me. I'm focusing to go towards my goal. This is the kind of the battle that we are fighting. We are no longer now, struggling to fight with the opponents. We are now looking towards our goal. Wale watu ambao wanaangalia kile walichoitiwa wameshapigana vita, wameshinda. Maana mawazo yao haiko kule mambo iliharibika, mawazo yao iko kule wanaenda na kile ambacho wanachotaka. Hawa watu hawajashindwa, maana hawako kwa kile kimewashinda ama kiliwaangusha, wako kuangalia mahali wanapoenda. Hello? Praise the Lord.
Nakaza mwendo nilifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa Kiswahili, kwa Kizungu inasema, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakaza mwendo. Mimi sina jambo lingine. Mtu ambaye ameitwa kwenda mbinguni hata kubali kusikiza mambo ambayo inamrudisha nyuma. Sauti za watu na language za watu, biashara zilizoanguka, nyumba alishindwa na kujenga, yeye moyo wake haupatii madoido, anaangalia lengo lake. Maandiko inasema mimi ninaangalia kile ambacho nilichoitiwa. Ni kweli nimeshindwa kutimiza kile nilikuwa nafanya jana, lakini bado sitanyang'anywa maono yangu. Maono yangu ni kushinda. Maono yako kuanzia leo iwe ni kushinda. Hauangalii kule umetoka, hauangalii yale ulishindwa na kutimiza, unaangalia kile ambacho unajua. Kuangalia mkate sio mkate tuliitiwa, mkate ni wa kutusaidia kwenda, lakini kile tunaangalia ni kufika mahali tulipoitwa. Haleluya. Nakumbuka mama moja kwa Olympics alikuwa anakimbia, wakakimbia sana, wakakimbia, wakakimbia, laini ikiwa pale, maana alikuwa yuko mbele ya wengine, akaanguka. Akaambiwa keep it up. Unaambia mtu keep it up hapo chini. Akaenda na magoti, keep it up, keep it up, na ameanguka hapo chini, lakini lengo lake si kule ameanguka, ni kufika kwa ile laini, hata kama amefika mwisho na hana nguvu ya kuendelea, lakini kwa hiyo nguvu kidogo anajipa moyo, maana nia na lengo ni kumaliza mwendo ule aliyotitiwa tangu mwanzo. And I'm telling you, mama akastruggle na wale wengine bado wanakuja, wako bioni wanakuja. Lakini maana pesa ilikuwa kubwa aliyokuwa amepiga kombe nayo. Let me tell you, alipokuwa ameenda hivyo akaanguka pande ya laini pande mwingine. Kalaini tu akaanguka pande mwingine. Miguu imeisha nguvu, imeisha grease, lakini akashinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Hatufai kuvunjika moyo kwa sababu hali zimetukalia. Sisi nia na lengo letu ni kumaliza mwendo tulioitiwa. Tunaweza kusikia tunataka kuisha. Hata sasa najua kwa hii nyumba kuna mtu anaweza sikia ni kama nitawacha huu wokovu. Majaribu yamekuwa mengi sana, hata ni kama wachungaji hawaniwazaji, mimi ni kama nitaondoka. Wacha kuacha, haukuitwa na wachungaji. Hata wadada wanakuzungumza ati hata ukakaa ananukaga mwonye jasho. Wewe endelea, wachana jasho yako. Wameona kasoro nyingi ndani yako, lakini kaza mwendo. Kaza mwendo. Mwaka wa 2026 kaza mwendo. Anauza tu mayai tuwili ni kama anafika tena. Kaza mwendo, uza tu hiyo mbili. Hata kama ni duka lako unabeba na kabakuli, kaza mwendo, maana nia yako na lengo lako si wale wanaongea, ni kile kilicho ndani yako. Vita vya kwanza vinashindanwa ndani yetu, si ndani ya watu, maana hatupigani na watu, tunapigana na nguvu na mapepo ya angani. We are winners. We are focusing to win, not to be defeated. And I'm speaking to one of you here ambaye sijui ni nani, moyo wake ulikuwa umefika mwisho, yeye anasikia kukata tamaa, ni kama hataendelea. But focus to win. Focus to win. Umefika mwisho wa ndoa, ni kama nitaacha hiki hiko niende. No, focus. Hivi hapana, focus. Sisi hatupigani vita vya kushindwa. Mtu anaandaa niende nipate ama nipa? Huendagi nipate ama nikose? Unaenda nipate ama nipate? Unataka? Hauendagi ufanye nini? Kwa hivyo hata katika vita tunavyopigana nazo, maana vita ni vya aina nyingi. Na hebu niwaambie ukweli wa vita ni kwamba kuna kugwaruzwa, kuna kuwekwa jeraha. Lakini vita vyetu sio vya kushindwa, maana aliyeshinda msalabani ni Yesu. Sisi tunapigana vita ambazo Yesu alishinda. Vita zetu hata sio sisi, Yesu alishinda msalabani. Chako tu ni kufika mahali pale utimize kile neno imesema. Hiyo tu ndio Mungu anataka utimize, kwenda katika safari, umalize mwendo wako. Hata kama mambo ni mazito, usivunjike moyo, kubali wewe ni mshindi. Wachungaji, nataka kuambia maneno haya. Hata kama washirika wanaweza toka wakiendaga, nyinyi endeleeni kuja kwa madhabahu. Ambieni viti, haleluya, Bwana Yesu ni Bwana. Wacha niwaeleze. Labda hamna habari, kuna jamaa mmoja alikuwa Wakamuteine. Unamsikia la? Si mnamuona huyo jamaa? Leo ni bishop. Mnamuita nani? Zakayo Wakamuteine. Huyo jamaa Mwagiza kawa alianzia kwa kamiti. Hakuanzia nyinyi mko mahali pazuri. Yule jamaa wakati corona iliisha aliachwa peke yake. Maana watu walikuwa kazi, lakini aliachwa tu hapo akiendelea. Lakini leo ndiye askofu. Halo? Maana si wewe uliojiita ni kuitwa upigane vita ambavyo umeshinda. Bwana Yesu apewe sifa. We are fighting the battle that Christ have conquered for us. The battle is not ours. Focusing to win. Na sitaki mtu kuanzia sasa aangalie hali zake kama za kushindwa. Nataka uone wewe ni mshindi. Hallelujah. Praise the Lord. Maana hata hao walianza hizo kubwa walikuwa kama wewe. Ili wawe na cathedral walianza kama wewe. Mimi nakumbuka siku moja nikianza kanisa. Huyu mzee ni mmoja ya ile mazao nilileta huyu. Alikuwa jamaa wa hapa. Huyu mzee mnaona hapa. Nilipokuwa nikianza pale KCC kuhubiri, walikuwa wamekuja wengi, kanisa kangu kadogo kakajaa mpaka nikakuwa mhubiri international. Na nikakanisa tu kakutoshea watu 20, lakini saa hiyo mimi ndio nilikuwa. Alafu kukakaa muda wa watu wakaenda wote, nikaachia watoto wa Sunday school. Watoto peke yake, hakuna mtu mzima. Watoto peke yake nikawachia watoto. Sasa mimi ni watoto huku. Watoto. I didn't give up. Niliendelea na watoto.
Tunasema tunaimba nyimbo za Yesu tukishika huku. Nikakuwa mwalimu wa Sunday school. And let me tell you, sikufunga kanisa ama mlango. Tukaendelea. Sasa Mungu tena akawaguza wakaanza kundi moja moja, ambayo sasa imefungua makanisa mengi. Bwana Yesu apewe sifa. We are not fighting the battle, ambaye ni ya kushindwa. Tunapigana vita maana sisi ni washindi. Nataka kuzungumzia mtu yuko hapa amevunjika moyo, akiangalia hali ya biashara yake ni kama imeanza kufunga macho. Ndio kuna biashara zinafunga macho. Unaangalia ni Januari sasa, mtoto anaenda shule, imefunga macho. Lakini nahitaji wale watu hawaoni, wanaona mahali ambapo walikuwa wamelenga. Ili lengo lako lilikuwa gani? Nataka kuanzia mwaka huu ubadilishe mawazo yako. Focus to win the battle. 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 I don't know who I'm speaking to. Focus to win the battle. Regardless of the situation of your business or the way you are today, regardless of who are surrounding you, how many enemies are surrounding you, focus to win the battle. Hallelujah. Sisi sio watu wa kushindwa. Na Wakikuyu na wimbo mlisema kwamba asio matioe. Hiyo maana yake ni simuseme hiyo Kifaransa mmesema leo, mwambie hao wengine. Simuimba kwa Kifaransa, simwambie hao wengine hiyo maana yake ni nini? Hebu sema, hebu niambieni hiyo kifungo kidogo niwaelezee hao wengine. We, yani hamjui hata Yani wale wanakaa kama Yesu hawajui kushindwa ni nini. Wale wanajuana na Yesu hawajui kushindwa. Sasa wewe kwa nini unaanza kuona kushindwa? Hata kama Yesu alipigiliwa kwenye miti hakuona kushindwa. Leo hii ndiye Bwana wetu na Mwokozi wetu. Walikaa, shetani alifikiria mambo imefanya nini? Imeisha. Lakini Christ was focusing the battle to win. Maandiko yanasema baada ya kusulubishwa ndio ilikuwa kilele cha ushindi. Maana moyo wake alipo katika roho alishuka kuzimu. You know what the Bible says? Moyo wake ukashuka wapi? Akaenda akaitisha shetani funguo, akamwambia jamaa, sahau ulikuwa umefikia umeniweza, leta funguo. Akawafungulia wale walikuwa wamekufa wakiwa na matumaini, hata makaburi kaonekana watu wakitembea. Maana Yesu hajui kushindwa ni kitu gani. Haleluya! Kuna uwezekano hata uwekwe kaburini na wakufunike na wakuweke huko, lakini bado ungali mshindi. Baada ya Yesu kufunikwa, baadaye wakamwona tena anatembea. Maana hajui kupigana vita vya kushindwa. Kuna watu wanakaa ni kama waliingizwa kwenye kaburi, lakini sasa elewa hivi, kama mbegu haiwezi kuwekwa chini, haiwezi kuja na mazao. Walikuzika wakifikiria wanakumaliza, hawakujua wewe ni mbegu. Hello? Walikufunika wakakuweka chini, wakakuharibia jina, wakaongea mambo yako, wakakufunika huko chini. Mambo yote walikuweka huko chini, lakini walisahau kwamba wewe ni mbegu. Mbegu inafurahia wakati imezikwa, haifurahii wakati iko nje, haiwezi kumultiply. Lakini wakati umeharibiwa jina ndio unaanza kumultiply. We are fighting the battle to win. Hallelujah! I'm a winner. I'm a winner. Mimi sijui kitu kingine, mimi ni mshindi. Wakati walidhania wameniweza, hey, walipomshinda, walipofanya nini? Sasa si muimbe hiyo wimbo bwana. Imba ni vile inafaa kuimbwa. Walipomshika, walidhani, lakini badala yake battle to win.
Walipomshika Yesu alidhani, lakini badala yake, mchungaji, wakati mambo inakaa ni kama imeleta noma, wakati huo ndio Yesu anaonekana poa. Unajichocha mbaya. Unavuta ile ambia watu jambo niko tu nani. Mimi ni yule yule jamaa. Maana it's no longer you, it's him who have conquered the battle. And I'm speaking to the winners here. People who are ready to win the battle. Anza kuondoa mawazo ya kushindwa. Anza kuondoa mawazo ya kushindwa. Haijalishi mwaka uliopita ulipitia mambo magani, wewe sio mtu wa kushindwa. Wewe sio mtu wa kushindwa. Hapana. Sisi sio watu wa kushindwa. Hakuna. Hapana. Tumeambiwa saa hii simameni. Na msiyakumbuke yaliyopita. Maana nyinyi sio mnayepigana vita. Vita vyetu vilipiganwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Hallelujah. We are more than conquerors. Sisi sio watu wa kushindwa. Wakati walifikiria wamekushinda, ulienda kuchomoka ukiwa fresh. Wanakuona kwa mtaa tena, wanashinda huyu jamaa tena. Ametokea wapi tena? Tulidhania jamaa ameishia, ndiye huyu tena. Maana vita tunavyopigana sio vyetu. Vita tunavyopigana zilishindana, Mungu alishinda miaka 2000 iliyopita. Hallelujah. Twende kitabu cha Exodus 14:14 tusikie hiyo tumalizie nayo. Exodus 14:14.
Inasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza. Mwambie jamaa mwenzako sasa si mambo ya kujipigania. Hapana, hapana, hapana. Mungu anaenda kuwapigania. Hallelujah. Atimesema nini? Especially kama huko soma mahali unajua. Hebu soma.
Inasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Yaani nipiganie nimenyamaza. Mchungaji, unasikia? Ati nanyi mtanyamaza? Bwana atawapigania nyinyi. Nanyi mtafanya nini? Yaani vita vya Mungu si kama za wanadamu, si za kujibiana kama DCP pamoja na Yuda vile wanajibiana, sisi ni kunyamaza. Silence is a weapon. Mtu wa Mungu si wa kuropokwa, ni wa kunyamaza. Yeye ni kumwamini Mungu tu. Vita vyake ni hapa, hapa, hapa. Hapa ndio vita zake zinapigwa. Bwana nakushukuru, Bwana sema ni asante Bwana ulinifanyia. Hapa ndio vita zetu zinakaa. Kinywa hapa. Naye Bwana, nanyi mtafanya nini? Mtanyamaza. Naye Bwana afanye nini? Focusing to win the battle. Maana sisi hatutatoa maneno. Maana tukiongea wanaweza kutushika kwa maneno. Mama moja alikuwa rafiki yangu sana, mahali nilitoa msichana wangu mahali alikuwa msupa wangu, si msichana wangu, msupa wangu. Mahali nilitoa msupa. Siku mtoa kwa nyumbani, mahali nilimuona kwanza, nilimuona hapa Nairobi kwa mama fulani ambaye walikuwa wanakaa na msichana wake. Siku moja tukatembea kwa huyo mama tukiwa na yule Gabriel Jogona, unamjua yule pastor yule. Tulikuwa tumeenda huko, tulikuwa sisi tulikuwa tumawindo tu ya mademu. Nilikuwa nataka nilikuwa nimeokoka, sikuwa nimeenda nikuangalia tu mtu wa kupush life na yeye. Mni understand, mni understand. Mni understand. Nilikuwa nimeenda kutafuta mtu wa kunisukumia maisha. Tulipokuwa tumeenda kutembea huko, tumekaa chini, huyo mama akaanza kutupatia kahadithi. Sisi ni mavijana, unajua sisi tunategea tu. Tumekaa tu, tunategea. Mama akaanza kutoa story akasema, kaide mwire. Mundu na kero irire. Nitaka msikie hii. Na ukitaka vizuri. Ukitaka vizuri. Ni mama anaongea si mimi. Ukitaka vizuri.
Pigania. Na usikubali kuongea mambo ya mtu. Na ukisikia mtu anataka kukuingiza kwa mshene, akiongea kitu unasema mm, eh, mm, usicomment. Akikwambia mambo ya mtu mwambie mm, eh, oh, haiya, eh, mm, ah. Wewe hiyo tu ndio unasema. Asikushike na maneno ya kwenda kupele. Sijui kama mmeniita hapo. Mtu amekuja kuambia mambo ya Mama Lieme. Akikuelezea, mwambie mm, oh, ah, mm, oh, mm. Akigojea cha kupelekea wale watu vile ulisema hakuna. Atasema mm, ah, eh. Already unapigana vita ambazo umeshinda. Maana ushashinda masengenyo. Hiyo mama alitufundisha, ukienda mahali usikie watu wanaongea jambo, ufikie inaweza kupinduka likurudia. Sema mm, eh, oh. Unajua jamani mjinga. Mm, eh. Hata nilimwangalia hata ni kama na mm, eh. Hata kwao amechapa. Mm, eh. Wewe una kitu unasema ni mm, eh. Oh, mm. Sasa hata wewe akitaka kupeleka ati uliongea, ataenda asema ulisema nini? Yeah? Ulizane tu ukweli. Kama anakurekodi, kama hujui. Kwa mfano anakurekodi na hujui. Watasikia huko namna gani? Mm, ah, mm, ah. Maana wao wamejua kupigana vita. You are focusing to win. Wewe si mtu wa kuingiza kwa kujiengage. Biblia imesema kwamba simameni imara, Bwana afanya nini? Sasa wewe simama mm, ah, eh, ah. Nibarikiweni. Niachane na mimi niende kwetu.
Hallelujah. Amen. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tupigieni our bishop makofi mazuri nayo hii mwaka. Tusiogope, maana Bwana amesema tayari hatutapigana. Kuna vita hatupigani saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita hatupigani, na hili ndio neno la kusimama nalo. Kwambia Bwana ulituambia mwaka ikianza na ukatukonfirmia through baba yetu. Juu baba yetu amekuja kuconfirm kile tuliambiwa mwaka ukianza, kwamba Bwana anasema kuna vita sisi hatupigani. Bwana Yesu asifiwe. Vita za magonjwa hatupigani, but we shall live. We shall live and multiply in Jesus name, because God has said so. Ni Mungu amesema, na niliwaambia kwamba tuheshimini neno la Bwana. Tuliheshimini neno la Bwana. Na mimi nataka tufanye namna hii.